Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Muombe almaarufu kama Tabibu Muombe. Siku ya leo napenda niwape walau hichi kidogo nilichojaliwa, japo kuwa kuna wateja wangu wananiheshimu, wamekataza hili neno nisipende kusema, nawapa hichi kidogo. Inanilazimu kwa sababu naona ni kidogo kulingana na elimu ya uganga nilionao, elimu ya tiba nilionayo. Kwa hiyo naona walau niwagawie hicho. Sawa. Kwa hiyo mniwie radhi. Chukueni hichi kidogo nilichojaliwa na mkakitumia kwa heri. Sawa sawa. Japo hichi ninachowapa leo ni cha shari. Nasema mkakitumia kwa heri kwa sababu moja. Wewe utakifanya kwa kulipiza kisasi, japo pia Mwenyezi Mungu hapendi. Sawa sawa. Kwa hiyo angalia tu na wewe utakavyojiongeza. Hii ndiyo dunia ya utandawazi. Mambo utakayoyafanya sawa sawa. Somo letu la leo ni lifupi tu na utalipenda vile vile. Naomba kwa yeyote mgeni wa channel hii usiache kusubscribe, kulike, kucomment, uniambie ni nini unahitaji nikilete baada ya somo hili. Sawa sawa. Somo la leo tutaliita pigo hatari kwa kutia nuksi. Sawa sawa, eh? Mimi natoa kile nilichojaliwa. Sikutumi ukafanye kwa mtu ambaye hajakukosea. Kila siku nakataza. Jambo la kwanza, utachukua manyoya ya mbwa. Sawa sawa. Manyoya ya mbwa, rangi yoyote yule, chukua manyoya yake. Jambo la pili, utachukua manyoya ya paka. Ukimpata mweusi itakuwa vizuri, lakini tumia paka yeyote. Baada ya kupata manyoya ya paka huyu, utatafuta na mdudu yule anayesukumaga kinyesi. Sawa sawa. Watu wengi waita msumavi, watu wengi wanamuita mtabutabu, watu wengi wanamuita mshida, yule mdudu ambaye anasukuma kinyesi. Sawa sawa. Mdudu huyu nadhani kila mmoja anampata vizuri. Yule mdudu anayesukuma mavi. Sawa sawa. Ukishampata mdudu huyu, mchukue na ule mzigo wake. Chukua na huo mzigo wake ambao huwa anausukuma. Sawa sawa. Utakachokifanya, saga vyote kwa pamoja, yani manyoya ya paka unguza, wapata unga, yale manyoya ya mbwa unguza, wapata unga. Kwa hiyo baada ya kusaga vyote kwa pamoja, unachanganya na kitu kinaitwa haltiti. Sawa sawa. Changanya na kitu kinaitwa haltiti. Tunaelewana sawa sawa? Changanya na kitu kinaitwa altiti. Hili ni bomu hatari, tena hatari hatari sana. Ukishatia haltiti hii, basi chukua na kitu kinaitwa miat saila. Sawa sawa. Chukua na miat saila. Sawa sawa. Pia tafuta na kitu kinaitwa kibiriti upele. Hizi zote ni madawa ya kutibia, ni madawa ya kupiga. Sawa sawa. Baada ya kufanya hayo, ukishachanganya kwa pamoja, tayari tumekwisha kuandaa dawa yetu. Dawa hii ilani au marufuku. Dawa hii usije ukaipikia ndani ya kiwanja chako au boma lako. Hii dawa inapikiwa mpakani mwa kiwanja chako, mpakani mwa nyumba yako. Sawa sawa. Kwa hiyo kama ukiwa huna roho ya huruma, chukua hicho chungu ulichopikia dawa hii, nenda kakiweke katika choo, yani uani. Nikisema uani ni nyuma ya nyumba, chooni. Weka chooni kule msalani. Sasa upate choo ambacho kina tundu yale ya kizamani, sio haya machoo ya kuflash. Kiweke pale muda wa siku 7, alafu chukua ile dawa kwa mkono wako mwenyewe. Tunaelewana sawa sawa?
Chukua ile dawa, nenda kaipulize mlangoni mwa adui yako ambaye anakuasama. Upulizaji wake utapuliza huku ukisema, fulani, na kufanyia hichi kwa sababu wewe umenianza mimi. Unapuliza mara ya kwanza. Kama mbwa na paka wanaelewana, wewe ukaelewane na huyo mwenzi wako uliyelala naye uko ndani. Kama paka na mbwa wanaelewana, wewe na mimi, kwa siku utaelewana na mimi. Sawa sawa. Na kutakia uteseke kama mzigo mdudu huyu anavyosukuma mavi, mdudu huyu anavyozunguka na kinyesi na kutia ule mkusi. Utabebana na mizigo mpaka siku uje kuniomba msamaha kwa kile ulichonikosea. Mimi nimemaliza hivyo, tayari umeshampiga mtu. Hakuna cha usiku wa manane, hakuna cha usiku gani. Wewe mwage tu mlangoni, airuke muhusika. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atusamehe. Sawa sawa. Mimi anisamehe kwa hichi ninachokufundisha, maana sijui akili yako wewe utachukua maamuzi gani. Mimi nasema anisamehe kwa sababu nakupa hichi. Kila mtu ana akili yake. Onyo, usije ukamfanyia mtu jamani, eti kisa tu anakupigia labda ni nyumba za kupanga, labda akakupigia tu kelele ya redio unataka kumhamisha. Mzee akikorofishana yeye na wewe utakorofishana. Umekuta nyumba ya watu, acha nyumba ya watu. Hapa naongea na wale watu wenye vita vikali. Mtu kakufanyia jambo kubwa, mtu kakuchukulia mke, hao ndo mavitu ya kulipa, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia hapendi. Hao hivyo ndo vitu tunatakiwa kufurahia huku duniani sasa. Sawa sawa. Kwa hiyo naomba niishie hapo kwa siku ya leo, nisifike mbali. Usiache kusubscribe channel hii. Hii ni Pigo Hatari Sana. Kama hujaelewa naomba upige simu. Kwa hiyo namba zangu za simu zapita hapo. Kama kuna swala lingine tutaweza kuwasiliana. Vile vile usisahau kujiunga na lile grupu ambalo nimesema nitakuwa nafundisha elimu za kijini tu na mavitu mabomu makubwa makubwa mazito mazito kama haya. Kundi lile au grupu hilo litalipiwa 140,000 tu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Muwe na siku njema ndugu zangu.